Watu wa maulidi wanaichukua kauli hii ya Ibn Taymiyyah rahimahullah wakiifanya kuwa ni utetezi juu ya maulidi ambayo kwamba wao wanaona kuwa ni sunna, na wengine wakasema kuwa ni sunnatu muakkada. Kauli yenyewe ni hii: wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu nnas, na vile vile kile ambacho wanakizua baadhi ya watu, imma mudahata linnasara, wanazua hivyo imma kwa kuwaiga Wakristo fi miladi Isa alayhi salam, katika kuzaliwa kwake Isa alayhi salam, kwa kuwa kila mwisho wa mwaka wanafanya Christmas. Kwa hiyo na hawa wameanzisha hiki ima kwa kujifananisha na Wakristo katika kusherehekea mazazi ya Isa alayhi salam, wa imma mahabbata linnabii sallallahu alayhi wasallam, na imma wanafanya hivi kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ta'dhiman lahu, na kumtukuza Mtume. Yeye hajui wanafanya hivi ima kwa kuwaiga manasara au wanafanya hivi kwa kusudio la kumpenda Mtume na kumuadhimisha. Wallahu qad yuthibuhum, na Allah tabaraka wa taala huja akawalipa thawabu watu hao, ala hadhihi almahabbati, juu ya mahaba haya kwa Mtume, walijtihadi, na juu ya jitihada hizi walizozifanya ulama mpaka wakaona jambo hili kwamba linafaa bali ni halali. Allah atawalipa thawabu kwa sababu ya yale mapenzi yao na kwa sababu ya jitihada walizozifanya. Amesema haya kwa sababu anapojitahidi hakimu katika kuhukumu na katika kujitahidi kwake akapatia, anapata ujira mara mbili, na anapojitahidi hakimu na akakosea anapata ujira mara moja. Anaowazungumzia hapa ni hao ulamaa wao ambao kwamba wao wameanzisha hili jambo wakidhani kuwa ni jambo lilokuwa sawasawa. Mnanifahamu? Hao kwa kuwa wanampenda Mtume na kumuadhimisha watalipwa thawabu kwa juhudi zao. Tena akaweka kadi, huja wakalipwa thawabu, sio mia chini ya mia, huja wakalipwa thawabu kwa sababu hiyo. Mbele akabainisha la ala albid'i, hawatolipwa thawabu kwa sababu ya bid'a wanayoifanya, min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam idan, katika kuifanya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni sherehe, kwa sababu katika Uislamu kuna sherehe mbili tu, sherehe ya Eid al-Fitr na sherehe ya Eid al-Adha. Kwa hiyo hawatolipwa thawabu kwa sababu ya bid'a ya kuifanya sherehe ya siku hii ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatolipwa thawabu kwa hilo. Hapa anawazungumzia wafanyaji ambao kwamba leo hii wanachukua maneno haya Ibn Taymiyyah wakisema Ibn Taymiyyah karuhusu maulidi. Yeye kawazungumzia wale mujtahiduna, nafahamika. Hawazungumzii hawa ambao kwamba wanafanya leo, hawa ni mujtahiduna.
Hawa wanafuata wale mujtahiduna. Sisi tunachopaswa kuangalia mujtahiduna, dalili yao ipi? Wamezileta dalili mbili hao mujtahiduna, bali zikaleta shubha ziko tano. Nikasema zile shubha pia tutazijibu kwa wakati mwingine ambao kwamba ulama wamezijibu vipi hizo dalili mbili. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Itakuja kubainishwa hii kwa mujibu wa tafsiri ya wanachuoni akiwemo Ibn Kathir. Je, aya hiyo inamaanisha maulidi, watu wafurahie mazazi? Aya nyingine, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Pia taangalia mufassirina wanasemaje, na mtume je, aliwafunza watu namna kumsalia au hakuwafunza? Hiyo ni mada nyingine. Kwa hiyo hato walipa thawabu kwa ajili ya bidaa yao ya kusherehekea maulidi. Kaita bidaa, hajaita bidaa? Kaita. Sasa Ibn Taymiyyah anaruhusu bidaa. Mbele akasema kwa nini wasilipe thawabu? Ma'a ikhtilafi nnasi fi maulidihi, pamoja na ikhtilafu za watu wa sira kuhusu tarehe ya kuzaliwa kwake. Ukisoma sira lini alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka utashangaa mwenyewe. Hakuna uhakika wa 100 chini ya 100 kwa watu wa sira kwamba alizaliwa mwezi 12. Wengine wamesema alizaliwa tarehe hii mwezi huu, wengine tarehe hii mwezi huu. Nani aliyekupa uhakika 100 chini ya 100 kwamba alizaliwa tarehe hii? Kwa jambo lenyewe la uhakika kwamba alizaliwa tarehe hiyo kwa mujibu wa sira kuna ikhtilaf. Fa inna hadha lam yaf'aluhu salaf. Kwa nini anasema hawalipwi kwa bidaa hii ya maulidi na kusherehekea kwao? Jambo hili hawakulifanya salafi. Tunaposema salaf maana yake nani? Masahaba, matabi na tabi'i tabi'in, hawakulifanya hili radiyallahu anhum. Ahaqu bihi minna, ambao hao salaf wana haki zaidi ya kumpenda mtume na kumwadhimisha mtume kuliko sisi. Itakuwaje kwamba sisi twampenda sana mtume na tunayafanya mambo ambayo salaf hawakufanya? Hauoni kwamba inamaanisha masahaba walikuwa wampendi mtume na wamwadhimishi? Na kama walikuwa wanamwadhimisha kama hivi,
Sheikh, kuna maneno kidogo
fa inna hadha lam yaf'aluhu salaf, hili hawakulifanya salaf, ma'a qiyami almuqtada lahu, pamoja kwamba uwezekano wa kufanya ulikuwepo. Yani salaf walikuwa kuna uwezekano wa kufanya nini? Maulid. Wa adamu almani' minhu, na hakuna kiziwizi kilichowazuilia wao kufanya maulidi. Nani aliwazuia wasifanye maulidi masahaba? Nani, kitu gani kilichowazuia matabi'i wasifanye maulidi? Tabi'i tabi'in, kitu gani kilichowazuia wao wasifanye maulidi? Si hivi tu, bali hata maimamu wanne akiwemo Imamu Shafi'i hakufanya hayo maulidi. Kitu gani wao kimewazuia wasifanye? Kwa hiyo kulikuwa na muktadha, uwezekano wa kulifanya hilo, na wala kulikuwa hakuna kizuizi. Kwa hiyo jambo hili litaendelea kuwa bid'a kwa kuwa salaf hawakufanya na uwezekano wa kufanya ulikuwepo na hakuna kizuizi kilichowazuilia wao wasifanye. Kisha anasema walau kana hadha khairan mahdan, na lau kama jambo hili lingekuwa kheri kabisa, au rajihan, au jambo hili lingekuwa linafaa, lakana salafu radhiyallahu anhum ahaqqu bihi minna, basi wangekuwa salaf juu ya jambo hili wana haki zaidi ya kulifanya kuliko sisi. Wao wangekuwa wanafanya maulidi.
Fa innahum, hakika hao salaf, kanu ashaddu mahabbatan lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhiman lahu minna, wao salaf walikuwa wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanamuadhimisha sana kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahrasun, na hao salaf juu ya mambo ya kheri walikuwa wanapupa zaidi kuliko sisi. Wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi, na hakika si vinginevyo ukamilifu wa kumpenda Mtume na ukamilifu wa kumwadhimisha Mtume na kumtukuza, fi mutabaatihi, upo katika kumfuata, wa taatihi, na kumtii, wattibai amrihi, na kufuata amri yake. Huo ndio ukamilifu wa nini? Wa mahaba na nini? Na taadhima. Sahawa jamaa wanasema wanampenda, cha kushangaza hawa mfuati. Wanasema wanamuadhimisha, cha kushangaza amri zake wanazipinga. Na sisi tumeambiwa yeyote anayempenda Allah na mtume basi amfuate mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Na hii aya tunasema aya ya mtihani. Kwa hiyo kama unampenda kweli mtume, sio kwenye maulidi tu. Mtume alivaa nisfisaki, mbona wewe unaburuza? Alivaa nusu ugoko, mbona uvai? Si unampenda mtume? Mtume alivaa kilemba, mbona uvai? Mtume alifuga ndevu, mbona unanyoa? Na mambo mengine yasiyokuwa haya. Swala za usiku uswali, wewe unasubiri kwa mwaka mara moja, unashereheka, unakesha, unakosa kulala, eti unampenda mtume. Hakuna mapenzi haya. Ukamilifu wa mapenzi na kumwadhimisha ni kumfuata, kumtii na kufuata amri yake. Si hivi tu, wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha sunna zake. Wahamasishwe watu sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wanahamasisha watu washike sunna? Hakuna. Wanawahimiza watu washikamane na tarika za watu, batinan wa dhahiran. Kwa hiyo kuhuisha sunna zake kwa siri na wazi. Kwa uwazi uonekane kwamba wewe unahuisha sunna za mtume. Tukikuona tu tunajua kwamba wewe ni katika vipenzi vya mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wenyewe mnavyojiita ahbab rasulillah, vipenzi vya mtume. Sasa mbona tukikuona uko mbali tofauti na mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam na muonekano wake? Kwa hiyo mtu ahuishe sunna zake kwa siri na ndani, kwa siri na uwazi. Kwa maana huko nyumbani kwako, katika maisha yako na miamala yako, wewe na familia yako, ibada zako, siri zako, ufuate nyenendo za mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kisha anasema wanashru ma bu'itha bihi, ukamilifu wake pia kusambaza kile ambacho mtume alipelekwa kwacho. Sambaza tauhid, ndio unampenda mtume. Sambaza ilmu, unampenda mtume. Lakini kile ambacho mtume alikuja nacho na aliletewa nacho hukifuatilii, alafu unasema kwamba wewe unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Unampendaje? Waljihadu ala dhalik, na kupambana juu ya mambo haya, ufanye jihadi juu ya mambo haya. Yepi? Kumfuata, kumtii, kufuata amri yake, kuhuisha sunna zake kwa siri na uwazi, na kusambaza ilmu aliyokuja nayo. Fanya juhudi juu ya hayo, bilqalb, kwa moyo, waliyadi, na mkono, wallisan, na ulimi. Moyo uchukie bidaati ambazo zinafanywa, nyinyi mnachukia. Mkono ondoa yale maovu na bid'aati munkarati ambazo zinafanywa kwa mikono yenu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi au billisan, akiwa hawezi aondoe kwa ulimi, abainishe kwamba hili ni bid'a, hili halifai, hii ni shirki. Nyinyi mnanyamaza tu, bali mnafanyia na mudahana na mujamala. Mudahana, mnapakazana mafuta. Ah, Sheikh fulani mashallah, zawia yake imepambwa mashallah, chakula chake kilinona mashallah. Ni mudahana, mudahana, kupakazana mafuta na mujamala. Na hawa Ibn Taymiyyah anasema watu hawa wenye mujamala na mudahana wanatakiwa waadabishwe. Naam. Fa inna hadhihi hiya tariqatu sabiqin, hii ndio njia ya waliotangulia. Ipi? Kumfuata Mtume, kumtii yeye, kufuata amri yake, kuhuisha sunna zake kwa siri na dhahir, na kusambaza alicholetewa. Hii ndiyo njia ya nani? Ya waliotangulia. Alawwalin, wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, miongoni mwa muhajirina na ansar, walladhina ittabauhum biihsan, na wale ambao wamewafuata wao kwa wema. Kwa hiyo hili aliingia katika dini kwa kuwa dini imeshakamilishwa, na Allah akamwambia Mtume, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kwa hiyo dini imekamilika, na ndio maana Imam Malik rahimahullah akasema, Imam Malik akasema hivi, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Yeyote atakayesema kwamba jambo fulani ni sunna hali ya kuwa si sunna, basi hakika amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Amemtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amefanya khiana, na Mtume hajafanya khiana, amefundisha na akatuachia vitu ambavyo tukishikamana navyo hatutopotea, na akasema nimekuacheni katika mwangaza wenye kung'ara, usiku wake ni kama mchana, hapotei ila mwenye kuangamia. Kwa hiyo akasema hili jambo haliwezekani kwamba Mtume amefanya khiana, kwa kuwa Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Alipomaliza haya akasema jambo lile ambalo halikuwa dini zama hizo, leo pia halitokuwa dini. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah ameruhusu, karuhusu wapi? Kisha akasema wa aktharu haulai, na wengi katika hawa watu wa bid'a wa maulidi, alladhina tajidunahum, ambao kwamba mutawakuta na mtawaona, harasau ala amthali hadhihi albid'a, wanapupa sana juu ya kuziendea bid'a kama hizi, maa ma lahum fiha min husni alqasdi, pamoja na yale ambayo waliokuwa nayo miongoni mwa makusudio mazuri, walijtihadi na jitihada, alladhi yurja lahum bihi almathuba. Ndo akashika hapa sasa kwamba wana makusudio mazuri na wana jitihada juu ya kufanya haya, utarajiwa Allah atawalipa thawabu. Maneno haya Sheikh Rabii akayaradi hapa. Sheikh Rabii akasema Ibn Taymiyyah hapa amekosea, Allah atoi thawabu katika bid'a. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Kwa Ibn Taymiyyah mwenyewe pia ni mujtahid, kajitahidi na hapa kakosea. Anasema nani maneno haya? Sheikh Rabii. Talipwaje thawabu katika bid'a? Kullu bid'ati dhalala wa kullu dhalalati fi an-nar. Sasa Ibn Taymiyyah akisema unalipwa thawabu, kwani Ibn Taymiyyah si mujtahid? Anapatia na anakosea, sio dalili. Tunaomba dalili. Tayib. Kisha anasema tajidunahum fatirina fi amri rasul, utawaona watu hawa wako mbali katika amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma umiru binnashati fi, mambo yale ambayo Mtume amewaamrisha wawe wana uchangamfu.
Mfano, umeambiwa uingie kwenye sala hali ya kuwa una uchangamfu, hawa wako mbali, hawaswali, na wakiswali kwa uvivu, na yale mambo ambayo anatakiwa wafanye uchangamfu, kuvaa mavazi ya kisheria, mambo mengine, kudhihirisha sunna ambayo Mtume kaimiza, hawa wako mbali na amri zake. Wa innama hum bimanzilati, hao angalia anavyowataja hao watu hao wanaojidai kwamba wanamuadhimisha na kumpenda Mtume hali ya kuwa amri yake, mwenendo wake wako kinyume nao. Hawa daraja yao ni mfano wa mtu ambaye man yuhalli almushaf wala yaqra'u bihi, ni yule ambaye anaupamba msahafu na hali ya kuwa asomi msahafu wenyewe, akaweka jaladio akaupamba msahafu, una muonekano mzuri kweli kweli, lakini hasomi ule msahafu. Na hawa hivyo hivyo wanampamba Mtume, wanamtukuza Mtume, anaadhimishwa, lakini hawamfuati Mtume. Sawa sawa na yule anatengeneza msahafu vizuri, lakini msahafu wenyewe afanye nini? Kuna faida? Si hivi tukasema au yaqra'u fihi wala yattabi'uhu. Mfano wa hawa ni mfano wa yule ambaye anasoma ndani ya msahafu lakini afuate kilicho ndani ya msahafu. Kwa hiyo wanamsifia Mtume hali ya kuwa wafuate alichokuja nacho. Ni mfano mbaya, anawaponda hawa. Kisha akasema wa bimanzilati, na hawa pia wanakuwa na daraja, man yuzakhrafu almasjid, yule ambaye anaupamba msikiti, wala yusalli fihi, na mwenyewe aswali. Akajenga sikiti nene zuri, lakini mwenyewe aswali, kuna faida? Na hawa hivyo hivyo wanamsifu sana Mtume, hawafuati alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hivi tu, akasema au yusalli fihi qalilan, akaupamba msikiti vizuri sana, mwenyewe akawa anaswali kidogo. Na hawa wanampamba sana Mtume, alafu akawa anamfuata Mtume kidogo, na Mtume mwenyewe anamfuata kwenye lipi? Kwenye kuoa au vipi? Na hiyo ndio yenyewe hutuba yenyewe kibidaa. Wewe waulizia hawa, nyinyi mnapatia sunna gani ya Mtume? Sunna gani mnaopatia? Ipi? Labda kwenye jimaa anasoma bismillah jannibna shaitan wa jannibi shaitan. Naam. Sunna hiyo mashaallah. Na sijui kama sunna yenyewe ya jimaa wanasoma. Manake mambo hayo kwa alosoma sunna ndo anajua kwamba kila jambo lifanyie dua. Sijui kama dua yenyewe wanasoma watu.
Na shehe wakipatia watakuwa kwenye kuoga janaba.
Na wakipatia huko kwenye kuoga janaba analeta sheria ambazo pia hazipo.
Kuna katatizo sio sahau.
Kisha Ibn Taymiyyah akaendelea kusema wa bimanzilati, pia wanakuwa na mfano na daraja man yattakhidhu almasabiha, yule ambaye anatengeneza tasbihi nyingi za kumsabihi Allah, zinajazana misikitini Wasajadati, na anaandaa mabusati mengi ya kuswalia. Almuzkharafa, tasbihi nzuri na mabusati mazuri. Wa amthalu hadhihi zakharif, na mfano wa mapambo yote haya, mapambo ya msahafu, mapambo ya msikiti, mapambo ya tasbihi, adhahira, yaliyokuwa wazi, allati lam tushra, mapambo ambayo sheria haikuweka na kufunza. Wayusahib wayashabuha min arriyai, mapambo haya yakaambatana na ria, walkibri, na kibri, walishtighali anil mashru'i, na kushughulika na mambo haya mpaka mtu akaacha mambo ya sheria. Kwa maana mtu akashughulikia mambo ya maulidi, mambo ya zafa, mambo gani, mpaka anasahau mambo yale ya kisheria. Ma yafsidu halu sahibuha, jambo ambalo litaharibu hali ya yule mfanyaji. Yani ukishughulikia mambo kama haya We kazi yako kutengeneza misikiti tu, kazi yako kupamba misahafu tu, kazi yako kutengeneza tasbihi tu. Afu Allah wenyewe umsabihi vizuri. Tasbihi refu kama nyororo la onda mtu kavaa shingoni, alafu tasbihi hamna. Na akifanya tasbihi zenyewe za kibidaa. Kama jaa fil hadith, ma saa amalu ummatun qattun illa zakhrafu masajiduhum, aliharibiki jambo la umma huu kamwe, aliharibiki jambo la umma huu kamwe, illa zakhrafu masajidahum, isipokuwa ili mujue kwamba umma huu tayari umefikia na hali mbaya, ni kuanza kuipamba misikiti yao. Yaani mkiona misikiti inapambwa sana kama makanisa, ujue tayari jambo la umma huu limeshaharibika, tunakoenda katika alama za kiyama. Wallahu a'lam.
Shehe, saa nyingine ushehe wao wengine wanakuja ni mguu hapa huko hapo hapo.